Banda lake sogea.
Hapa tunakutana na dada yetu mwigizaji legend, mimi namuita kwa sababu ana heshima kubwa sana.
Lakini pia mpenzi wa Petit Man ukuache Lasta Safi, sogea pale, unahakikisha pia unapata kushaidia na Petit
Shikamoo.
Marahaba.
Hivi nikikwamkia unafurahia kwa sababu kuna watu wapendagi shikamoo, wanasema uzee mwisho chalinze na vitu kama hivyo.
Lasta Safi. Ukiwa mpenzi wa Dr. Kumbuka, banda lako lile pale la kwanza, nenda pale ukajipatie product zangu. Acha kukaa na michirizi mwanamama, una michirizi kasa bako Ifakara, sogea pale uende ukapate vizuri.
No, uzee manake nini wani? Ya, shikamoo ni salamu ya mwenye umri mdogo kwenda kwa mtu mwenye umri mkubwa.
Wengine mna michirizi mno, asante. Wengine mna michirizi mno, ukijua una sugu mkononi, nenda pale, kuna product ya kutoa sugu.
Kwa hiyo mimi nimekuzidi, nastahili kupewa shikamoo.
Ukijua una mikunyanzi kama fundi wedding,
Eh.
By the way, nimefurahi sana kukuona siku ya leo hii hapa Saba Saba, na nataka kujua mara ya kwanza Zamaradi anakuletea issue hii hapa ya Meet Your Star, mastaa kukutana na kuweka biashara zenu, mapokeo yako yalikuwaje?
sogea pale katoe mikunyanzi. Ukiona una mashanga na kuning'inia kama utepe wa taulo buchani, sogea pale kwenye product zangu ukatoe, ujipige filter vizuri. Ya nini picha uposti lazima filter. Sogea pale, kumbuka product ziko pale, banda langu la kwanza, sogea pale ukapate vizuri.
No, actually mimi niko hapa kumsupport mamangu. Yeye ndo ana banda hapa kwa mwaka huu na yeye ndo aliongea na Zamaradi.
Ukitaka kudabuka, umetoka chumba cha giza unataka kwenda chumba cha umeme, sogea pale pia, utang'aa faster tu, siku tatu tu sogea pale pia uweze kuenjoy.
Kwa hiyo hasa alivyokuja kuniambia nikaona ni idea nzuri, sio idea mbaya, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kumsupport.
Kumbuka miti wa star 2020 tunasema kumekucha. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa ZSSF, lakini bila kusahau jamani, kwa udhamini mkubwa kabisa wa Zamaradi TV tunahakikisha kwamba tuko hapa kuwafanya wale watu ambao mnawasubiri sasa hivi ili muweze kujivunia Miti Your Star.
So far naona mapokeo ni mazuri, watu wanafurahia kuwaona mastaa tofauti na kuwaunga kwenye wanasema kuunga, kuwaunga kwenye biashara zao ambazo wanazifanya.
Tuko hapa mpaka saa 6 za usiku siku ya leo. Hakikisha unazunguka na star wako na unamwonyesha bidhaa wako.
So nimeona ni kitu kizuri, ni idea nzuri, na nadhani pia hata mwakani iendelee.
Lakini timu Kiba na timu Samata tarehe 1 mwezi wa 8 tunakiwasha.
Pengine watu sasa ndo tutajipanga zaidi.
Ukitaka jezi sogea pale Vunja Bei kwa 20,000 ya Kitanzania tunaenjoy.
Yaani hata mimi mwenyewe nitakuwa na banda langu binafsi.
Ukitaka juisi ya kutoa corona iko pale mwanamke pale, sogea pale.
Ina maana leo hiyo umekuja kumsupport mama tu, wewe una biashara yoyote?
No, biashara nayo.
Piti wangu twende kazi.
Biashara nayo ziko humu humu zimechanganyika, lakini ni yani kikubwa hili ni banda la Natasha.
Tunazidi kuhapa, tunazidi kushow love.
Sitaki kuchukua hili ni banda la Natasha na niko hapa kumsupport mamangu.
Eh bana, Monalisa yeye kaja kumsupport mama yake, au sio? Sasa nataka umpe shavu mama. Mama yeye anadili na biashara gani hii kwa watu ambao wanakuja sasa hivi wakimuona mama Natasha au mama Monalisa pale, wajua wanakuja hapa wanapata bidhaa gani?
Mama ana brand yake inaitwa Natasha wa Mitindo. Mama ni mshonaji, ni mbunifu lakini pia ni fundi. Anashona yeye mwenyewe. Toka mimi niko mdogo yani nimeshonewa nguo zote yani karibu na mama yangu. Yani sasa hivi tu hivi ndo nashona kwa watu wengine tofauti tofauti. Lakini mama yangu ni fundi, anashona nguo za kawaida, nguo za maharusi, nguo za watoto na kila kitu. Kwa hiyo ukija hapa utapata nguo za kushona, lakini pia anauza nguo za watoto ambazo tunanuaga mizigo nchi za watu. Tunauza pia nguo za watoto, tuna mapambo tofauti tofauti, tuna mabegi, tuna viatu, tuna udi, watu wananunua sana udi na vitezo vyake hapa, tuna pilipili, tuna mabegi makubwa ya kusafiri, yaani tuna kila kitu. Karibu.
Umeongelea udi hapo. Udi watu kadhaa kwa sisi ambao labda hatujui, tumezoea kuona kuwa udi unapatikana kwa waganga tu. Nipe kazi kubwa ya udi ambayo labda kwa wao ambao bado wanadhana ile kuwa udi ni kwa waganga.
Jamani, sasa udi ni kwa waganga, udi kwa waganga jamani. Au unaongelea ubani?
Ah, udi na ubani ni vitu tofauti.
Mimi sijui yani, mimi sijui. Sasa sijui yani kama udi ndo kwa waganga au ubani au nini, mimi sijui. Ila mimi nachojua udi. Udi unajifukiza, mtoto wa kike lazima unukie, unajifukiza, nyumba yako unaifukiza, ukishafanya zako usafi nyumba inanukia, mashamsham kama hayo. Bwana akija umenukia, sio, unajua, ndio raha ya udi, vitu kama hivyo yani.
Wewe umeshajifukiza wakati unakuja hapa?
Sana tu.
Usiniambie.
Mimi sio mpenzi sana wa kufukiza udi kila mara. Mimi huwa natumia tu perfume na vitu vingine vya kawaida, lakini udi nafukiza nyumbani, au kama nikienda kuna hafla zingine unaalikwa yani za kihivyo yani, kwa hiyo unajifukiza udi wako unaenda.
Okay, turudi kwenye movie. Tunaona mama yako yuko very supportive sana kwenye masuala yako ya movie, kwenye kukuruhusu labda na wewe ingie kwenye movie. Natamani kujua hakuwahi kusumbua labda mwanangu, no, usiingie kwenye movie kwa sababu kuna vikwazo hivi na hivi na hivi, kuna challenges hizi na hizi.
Hajawahi kunikataza, hajawahi kufanya kitu chochote. In fact, yeye ndo aliniintroduce kwenye huu ulimwengu wa kuigiza, kwa sababu watu wa mambo hayo walivyokuwa wanatafuta wasichana wa kuigiza, mama, jamani, mbona na mimi hujanipa maji ya kunywa?
Mtoto anadeka jamani.
Naona walivyokuwa wanatafuta watu wa kuigiza, mama akawapa idea kwamba binti yangu anajua kuigiza.
Tukisema kitu tunamaanisha kwamba tukisema kitu tunamaanisha kwamba hiki kitu si cha mchezo mchezo, na tuna baraka za kutosha.
Kwa hiyo wakaniita, wakanifanyia audition, nikaanza kuonekana kutokea hapo. Kwa hiyo ni mama yangu ndo alinisupport na hajawahi kunikataza na amekuwa very supportive miaka yote.
Tunawakumbusha watu ambao mmewasili sasa hivi kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, kuja miti wa star, kuja kuwatembelea mastaa wengi tofauti tofauti, lakini niwaambieni kitu kwamba tuna baraka za kutosha.
Okay, wewe ni mama pia na tunaona mwanao sasa hivi ameingia kwenye masuala ya muziki, na of course muziki una challenges nyingi sana ambazo wasanii wamekuwa wakizipitia, stress of course, depression, na kama tumeona hivi karibuni Vanessa Mdee amezungumzia challenges ambazo amezipitia mpaka kutangaza labda kuacha muziki.
Siku ya juzi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasili hapa, lakini pia tukapata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri, naye alikuja hapa, Mheshimiwa Stella Engineer alikuja hapa, lakini pia tumepata ujio mwingine leo, Mheshimiwa Waziri wa
Kwa mzazi ambaye umemruhusu mwanao, hivi vikwazo umeshaviangalia kabla ya kumruhusu mtoto wako?
Jamani, hamnaga kitu duniani akinaga challenge.
Ofisi ya Rais TAMISEMI Mazingira, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ilala na amewasili kuja.
Hakuna kazi isiokuwa na challenge. Hakuna biashara isiokuwa na challenge.
Tuna baraka wasanii mastaa tofauti tofauti ambavyo tunakifanya kupitia viwanja hivi vya Sabasaba.
Yaani vitu sio rahisi rahisi. Mtu mwingine anaweza akaona tu vitu ni rahisi rahisi. Hapana, hakuna kitu rahisi rahisi.
So hivyo basi watu wanazidi kufurika na wageni wanazidi kuja, waheshimiwa pia wanazidi kuwasili, yote kuonyesha mchango mkubwa kwenye jamii inayotuzunguka na nini kitu ambacho tunakifanya.
Lazima ujitoe, lazima ujue nini ambacho utakutana nacho. Kwa hiyo kwangu mimi challenges ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kitu unachokifanya.
So mtu wa star, kutana na star wako. Mimi star wangu leo Shugu, star wangu mimi leo Shugu, Shugu hiyo mimi ndo star wangu leo.
Wewe ufanye tu kitu tu hakina challenge. Ah, babu achana nacho. Yaani wewe unaenda tu unaserereka tu, yani ukutani na pingamizi chochote.
Okay, sawa, tuzidi kwa happen, tuzidi show love.
Hicho sio kitu. Lazima ukutane na challenge ili ukue.
Tuzidi happen, tuzidi show love. Sasa kwenye baada ya star kumungisha sio mbaya, lakini kupiga picha pia inaruhusiwa kwa sababu ZSSF, bila kusahau Zama TV wanahusika.
Yeah, kwa hiyo challenges zipo na lazima ajue na anaelewa na lazima ajue jinsi gani ya
Tuko hapa kushow love na nyinyi. Twende yote kazi.
kuviface. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya wazazi wamejiwekea kuwa muziki ni uhuni. Wewe ni mzazi, mwanao yupo kwenye muziki sasa hivi. Swala hili au dhana hii ambayo wazazi baadhi ya wanao kwa muziki ni uhuni, una nini la kuwaambia?
Sio mziki tu. Sio mziki tu. Yaani wazazi wengi wanachukulia sanaa kwa ujumla ni uhuni. Na naweza kusema wanaweza kawa wapo sawa na wanaweza kawa hawako sawa. Pengine kwa sababu baadhi yetu sisi wasanii tunavyojiweka, watu wanavyotuona wanaona kwamba ni uhuni kweli. Lakini mi nashukuru kwa sababu nipo ndani ya tasnia, najua. Yaani najua kwamba sanaa sio uhuni, na uhuni ni tabia tu ya mtu. Kwa hiyo kwangu mimi hainisumbui kwa sababu nipo ndani, najua. Yeah.
Mavazi, wasanii wa kike wanavaa mavazi fulani hivi, nusu uchi wenyewe wanasema, baadhi yao, sio wote, lakini nataka nije kwa mwanao, unamtreat vipi kwenye swala hili? Kwa sababu najua kuna zile stejini, utapanda stejini, itabidi avae nguo fulani unazielewa mwenyewe kama mzazi, mfuatiliaji wa muziki. Kwa mwanao hii utamtreat vipi au utamwambia nini? Au naye aende sawa na ile kile ambacho kinaendelea?
Ukiwa kazini ni kazini na ukiwa nyumbani ni nyumbani. Mimi mwenyewe kama nikipewa character ya kucheza changudoa, unadhani nitavaaje? Changudoa akitakiwa kuvaa kimini, kipensi, kinafanya hivi, ndio wanavyovaa. Lazima niingie kwenye character nivae, siwezi kwenda kujiuza barabarani nimevaa mguu wangu kama hivi, biashara itatokaje? Yeah, kwa hiyo kwenye kazi ni kazi. Kama atatakiwa labda hiyo performance inamhitaji kutokea kihivi, atavaa. Akitakiwa kuvaa nguo ndefu atavaa, akitakiwa kuvaa nguo imechanika kidogo atavaa, lakini yani inatokana na jinsi gani hiyo character wakati huo inamhitaji awe. Mwisho wa siku watu lazima waelewe kwamba kazi ni kazi, nyumbani ni nyumbani. Tatizo sisi tunachanganya sana. Mtu akishaanza sasa kuwa msanii, yani hata zile nguo za stejini anazivaa saba saba. Hapo sasa ndo watu wanapoanza hawakuelewi, yani inakuwaje, yani mchana kweupe nguo za stejini unazivaa barabarani. Hapo unakuwa unachanganya mavazi na nguo.
Wewe ni legend na vile vile ni mwanamke, of course ushapitia na mikasa mingi sana kwenye masuala yako ya movie na hata muziki pia unayajua. Vanessa Mdee karibuni, kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza, ametangaza kuachana na muziki kwa sababu ya vitu ambavyo amevipitia. Ukiwa kama mwanamke mwenzake ambaye tayari umeshapitia vikwazo hivyo, una nini la kumshauri?
Mimi sijui yeye amepitia vitu gani kwa kweli. Na naamini kwamba yeye ni mtu mzima na ana akili zake timamu anapoamua kuchukua uamuzi huo. Ni uamuzi wake binafsi. Lakini hamnaga, nataka tu nimwambie hamnaga yani kitu rahisi rahisi, na kuna vitu kweli vinakata tamaa. Mimi mwenyewe nilifika stage nilisema naacha kuigiza, lakini nikakaa nikajiuliza why now? Yani kwa nini nimetoka huko miaka yote hiyo nimefight, kwa nini nije kuacha sasa hivi? Nikasema hapana, sitoacha. Na kuna vikwazo kweli nilikutana navyo vikubwa sana ambavyo niliambiwa either this au uendelee. Kama unataka kuendelea na sanaa yako endelea, but uta lose hivi na hivi na hivi. Na nikaamua ku lose vile na vile ili niendelee na sanaa yangu. Kwa hiyo siwezi kujua yeye yuko kwenye situation gani, lakini mimi kusema kweli personally kama ameamua hivyo mimi mwenyewe nitammiss kwa sababu ni mtu mmoja ambaye napenda sana kazi zake, napenda jitihada zake, ni fighter, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona alitafakari upya, alifikirie upya. Challenges za yani hazikosi, hazikosekanagi sehemu yoyote. Lazima yani arudi tu yani. Pengine anataka muda wa kupumzika kidogo, wa kula maisha kidogo na shemeji.
Na shemeji
Anaweza akachukua break. Anaweza akachukua break, akimaliza anarudi. Si tupo, tuendelea kumsupport.
kwa aendelee, aache sasa. Au, kuna story kwanza ziko nyingi kwanza hapo hapo kula raha na shemeji. Kuna wengine wanasema labda shemeji ndiye ambaye amemshawishi aache muziki ili tu amuoe atulie ndani.
Mimi sijui sasa, ni watu wenyewe wawili maisha yao. Mimi sijui. Sijui kwa kweli. Labda yeye mwenyewe ndio yuko kwenye position nzuri ya kusema.
Ambazo wamekutana nazo hadi kapelekea kutamani kuachana na movie kabisa. Natamani kujua kwa sababu tupo kwa ajili ya kujifunza na of course kuna watu na wa inspire kwenye career yako ya movie.
Tunaomba watu wa Zamaradi TV tafadhali.
Sasa natamani kujua vikwazo gani ambavyo vilipelekea ukataka kuacha movie lakini ukasema no, acha niachane nayo niingie kwenye movie kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Watu wa Zamaradi TV tunaomba kidogo.
Siwezi kuvisema, vingine ni too personal, siwezi kuvisema, lakini ujue tu kwamba challenges zipo.
Pia ugeni tuna mgeni mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Habas,
Yaani zipo, vikwazo vipo.
msemaji mkuu kabisa kutoka serikalini.
Yani saa nyingine vinakuzidi umri yani.
Karibu sana mheshimiwa.
Unajua unasema mimi bwana hapana. Lakini lazima upige moyo, wanakwambia piga moyo konde uendelee.
Wewe ni mwigizaji mzuri sana. Nataka uniambie ni vitu gani vinakukera kwa waigizaji wa kike wa sasa hivi?
Mheshimiwa, uweze kuona vijana wasanii mbalimbali wanaendeleza
Sababu tunaona waigizaji wa kike wako wengi sana, mitandao inatumika na vitu kama hivyo kiki.
Hamna vitu vinanikera, wako sawa tu.
kujituma nje na sanaa yao wanaifanya au nini ambacho wanafanya
Mbona kama ile jibu unajibu kuna angalia pembeni wako sawa tu, ina maana yani vipo lakini unataka kuviongelea.
Sasa kwa nini unataka kunichonganisha? Maana nyinyi mnachukuaga hichi kiclip kidogo tip ndo kinaenda pale juu. Kwa hiyo mimi naona wako sawa tu.
Lengo ni kujifunza, unawarekebisha kwa hapo ambapo mnafanya si sawa. Fanyeni 1 2 3, sisi tulifanya hivyo, heshima yetu mnaiona kwa raia, kwa Watanzania.
Mtu ambaye anataka ushauri wangu, ananijua wapi wa kunipata, anakuja tunashauriana kama mabinti, kama wadada, tunaelewana wenyewe fresh. Lakini kama hamna mtu ambaye amekuja kunifuata, ina maana hahitaji ushauri wangu, wako sawa. Na mimi nawaambia tu tuko sawa, tupige kazi.
Basi sawa, unatukataa kidesign hiyo. La kumalizia sasa kwa mashabiki wako ambao wamekuwa wakifuatilia.
Anawapenda sana kusema kweli, yani wako very loyal, yani unajua mtu kukaa kwenye game zaidi ya 20 years, it's not a joke. Wengi nimeanza nao, wengi wameacha, lakini mimi nipo, na ukitaja wasanii wa kike bado utaendelea kumtaja Monalisa.
Endelea mizunguko mbalimbali ya kutoka Tanzania kuangalia juhudi za wasanii mbalimbali ambazo kupitia mti wa Fatma 2020
So napenda sana kuwashukuru mashabiki wangu popote pale ulipo, na kupenda sana, endelea kunishabikia, endelea kupenda kazi zangu.
wasanii wameweza kujituma.
Kazi zinakuja, tunashukuru sasa hivi tunapata distribution company nyingi za online, so pengine mtaona kazi zetu online nyingi.
Karibu sana Mheshimiwa Dr. Habas msanii, tunatambua mchango wa serikali juu ya wasanii, tunatambua mno.
Na endelea kusupport hata project zangu nazofanya, tamasha la Our Fest, Act with Monalisa, binti yangu Sonia, mnaweza mkasubscribe kwenye YouTube channel yake na mkapata burudani nyingi. Endelea kumsupport pia mama yangu Natasha wa Mitindo, endelea kusupport familia yetu.
Sasa Sonia yuko shule, uone kuwa mambo haya ya muziki akiwa shule atakuwa anayawaza sana, ataanza kuandika nyimbo kwenye madaftari.
So kweli, akiwa shule ni shule na akiwa nyumbani ni nyumbani.
Una uhakika gani uko nyumbani, mwenzako yuko shuleni, counter limejaa sasa hivi lyrics zile.
Hamna kitu kama hicho.
Unamwamini Sonia?
Namwamini, ni binti ambaye anajitambua, nashukuru Mungu. Kwa hiyo muda wa kusoma anasoma na muda wa kurudi nyumbani anautumia kwa kufanya mambo ya nyumbani na mambo mengine. Yeah. Kwani wewe mwenyewe darasani ulikuwa uandiki?
Mimi? Ongea na mimi?
Naongea na TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.